Jina la Yesu. Toweka mara moja. Toweka sasa. Natangaza kufunguliwa. Ndugu Bakari Asmani, umetokea wapi?
Nimetoka Kioma Magorofani.
Kiona magorofani. Ulipokuja hapa baba, ulikuwa na shida gani?
Shida yangu nilikuja jana Jumamosi, matatizo yangu yalikuwa nilikuwa na uvimbe sehemu ya hapa pamoja na nikilala usingizini, nikiamka mwili wangu unaniuma sana.
Mlikuwa nakuuma sana.
Lakini tangu jana niombewe mpaka leo nimeona vizuri na uvimbe umepotea kabisa.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Glory, glory to God.
Huyu baba alikuwa na vimbe mbili, si ndio? Ulikuwa na uvimbe wapi na wapi? Hebu sikiza, unaona aliposhika hapo? Alikuwa na uvimbe hapa na alikuwa na uvimbe hapa. Tuko sawa? Alafu amesema alikuwa hawezi kulala. Alipokuja hapo kwenye huduma ya kinabii jana, kwa hivi kwenye huduma ya ushauri na maombezi ya kinabii. Sasa nikasema sasa hivi tunaofuta. Yaani hivi hivi unavyoona unacheka cheka hivi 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 na uponyaji unatembea hivyo hivyo. Sio mpaka utashangaa nimekuja usaa hivi hivi, nakwambia tunafuta kweli. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Ya. Nikakwambia tunafuta huo uvimbe.
Nimeambia utafuta kabisa uvimbe na usingizi ukilala. Ukiamka asubuhi usikii maumivu.
Hausikii maumivu.
Na kweli sisikii maumivu yoyote.
Okay, baada ya kukufanyia, baada ya kusema ni baada ya kufuta ule uvimbe, nikakwambiaje? Nikakwambia nenda ukajicheki.
Akaniambia nikajicheki. Kwenda kujicheki sikuona maumivu tena.
Baada ya kumaliza hapo, kwa sababu ni mwanamume na nilikuwa na watu wengine hapo jinsia tofauti, nikasema hebu jikunje hapo kwenye kona hapo kuna vyumba vyumba huko nyuma ukajicheki. Akaenda huko akajicheki, akaja anashangaa, akasema mbona sioni?